Vita ambayo imewalazimu kusafiri kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo mpaka kutua katika ardhi ya Morocco kwa ajili ya mchezo wa Ligi ya Mabingwa barani Afrika, mchezo ambao AS Vita wanaingia wakiwa wawakilishi pekee katika Ligi ya Mabingwa Afrika. Timu nyingine zote tatu kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo zikiwa zipo katika kombe la shirikisho, na tayari mpira umeanza, dakika takribani 3 hivi sasa zimeyeyuka, na Wydad wakiwa wameanza mashambulizi ya haraka kuelekea katika lango la wapinzani, licha ya kwamba mpaka hivi sasa hakuna timu iliona lango la mwenzake. Sauti ya Petro Mzigu utakuwa unaendelea kuisikia. Weka mpira mbele, naanza mashambulizi Wydad. Bura Sefedina mimina mpira lakini unaishia katika mikono ya mlinda mlango Sufian Farida Ouedraogo. Maruf Shakei amepenyeza mpira, mashambulizi yanafanyika kwa upande wa AS Vita. Ilikuwa najaribu kupita Chikito Lema Mabidi, lakini hata hivyo hajafanikiwa kupenya ngome ya Wydad ambao katika umiliki wa mpira hivi sasa. Unapigwa ndefu kwa Hikam, ni Sefedin Bura, jaribu kuchekecha mtu Sefedina, lakini amekaa vyema Aya.
Yahya nahodha Yahya Jabrane huyu hapo amepiga pasi kwenda kwa Yahya mwingine wa jina Yahya Atia Tala, ameitupa ndefu kumtafuta Sefedina Bura, winga msumbufu anayetokea upande wa kushoto kwa Wydad. Yahya Jabrane anaangalia mpira atacheza wapi? Amine Farhane macho juu juu, anaitupa ndefu lakini anasafiri. Ouedraogo ameukosa mpira, mwamuzi anasema hakuna jambo, kama kucheza basi umezingua mwenyewe. Guy Mfingi weka pasi kwa Patu Ebungu,
Pigo kuelekezwa katika lango la AS Vita. Angalia namna ambavyo alikuwa akimhesabia hatua vyema kabisa, alijaribu kumtambuka lakini hata hivyo mguu wa tazanini. Mwamuzi amekwisha kuruhusu.
Hesuni Atia Tala tena jaribu kupenyeza pasi, Sefedin kaiacha kwa kisigino, Jalali Daudi amecheza lakini Fingi ondosha mpira. Yahya Jabrani tena kwake Yahya Atia Tala, imepigwa ndefu. Aymen Alasuni kiungo fundi ameuacha kwake Sefedin.
Ya Atia Tala amerudishiwa vyema. Jalali Daudi nageuka kulia na kushoto. Ayub El Amloud anajaribu kumimina cross ndani, cheza Ouedraogo, mpira unaondoshwa na huu ni uokozi ambao aliufanya Sofiane Farid Ouedraogo kuendelea kuliweka lango la AS Vita salama. Imetupwa ndefu juu juu ile kumtafuta Sambu, ameiacha kwa Jalali Daudi. Ayub El Amloud, safari inaanza, mlinzi wa kulia mimina cross ndani, ruka kichwa, Bomba Moto amepoteza ule uelekeo wa mpira. Huyo ni Buli Sambu. Mpira umetoka kwa Ayub El Amloud, anajaribu kupenyeza mpira, ametandika reli safi kabisa, mlinzi wa kushoto wa AS Vita na nahodha Patu Ebunga Simbi. Kazi nzuri ameifanya Patu. Angalia kwa namna ambavyo alikuwa akiufukuzia mpira reli yake. Ya kona imeanza fupi, imepigwa lakini hata hivyo mpira umeishia kumgonga mtu. Unaendelea katika umiliki wa Wydad. Yaya Atala ameamua kurejesha mpira kule kule ulikotoka. Sefedin Bura, winga machachari kwelikweli, kama anapiga amefinya, bado yuko na mpira, anamgeuza mtu, lakini hata hivyo cross yake inakosa uelekeo sahihi, mpira umetoka na inakuwa ni mpira umerushwa.
Lakini wamenyang'anya Wydad katika umiliki tena, penyezwa pasi. Haya, Buli Sambu ametandika reli kwa uzuri kabisa, Mbomba Motu, na amewahi tena mpira na kuutoa nje. Mwamuzi anasema hakuna faulu iliyofanyika na mpira utarushwa kuelekezwa katika lango la AS Vita. Haraka haraka wameanza Yaya Tatala, Aimena El Hasuni amenyang'anywa mpira vyema kabisa. Jeremy amechelewa kukuta mpira. Sefidin Bura ameuacha kwa Yahya, anamimina cross juu juu kule, ameukosa mpira. Ayub Elamlud, angalia namna ilivyokuwa. Yaya Atia Talali mimina cross, lakini akijaribu kufanya ile acrobatic au wengine huita tic tac, mpira ameukosa, umeelekea nje. Faida ikiwa kwa AS Vita, lango lao likiendelea kuwa salama. Nawekwa kona ndefu huku juu, luka kichwa, ameukosa bado, mpira umeondoshwa katika hatari. Mwamuzi anasema ni foul, kuna madhambi yamefanyika. Angalia namna ilivyokuwa. Yaya Atia Tala alipiga kona kichwa, aliluka Buli Sambu, lakini hata hivyo mpira ukaenda ukagonga nguzo. Kona ilipigwa, kichwa kikapigwa katika mtindo wa kunoda, yani mpira ukidundishwa chini katika ardhi. Angalia namna ambavyo ilikuwa, alikuwa anaondoka na mpira, anasema hakuna kitu alichofanya licha ya kelele kutoka kwa Amine Felhane. Hili ni shambulizi ambalo alifanya Wydad, mpira ukaishia kugonga nguzo. Juan Carlos Garrido, kocha wa Wydad Club Athletics. Kuna Wydad wakipata alama nyingine tatu. Jalal Daud weka mpira mrefu juu juu, lakini ameruka kichwa Guy Mfingi Magema. Naanza kuondoka Maruf Shakei, ameutenga mpira kwake Jeremy Kalenda. Haya, anajaribu kumchekecha mtu huku kulia kushoto, lakini mwamuzi anasema umefanya madhambi. Jeremy Mbuye Kalidad alikuwepo. Buli Junior Sambu, Yaya Ate Atala natuliza vyema mlinzi wa kushoto, nagongeana kwa uzuri na Hikam Bosefiane, weka cross kule, luka kichwa, lakini ameukosa mpira. Anaonekana kuwa mtu hatari sana, hasa kwa mipira ya juu ama mipira ya hewani. Buli Junior, angalia namna ambavyo ilikuwa, aligeuzwa mtu, kapigwa cross akasafiri mwanaume hewani, lakini hata hivyo mpira wake maarufu zaidi kama Lina Foot. Amepata kona na Maruf Shakei, naenda kupiga kona ile, inaingizwa kona ndefu huku ndani, ruka kichwa tayari alikuwa amekwisha kupotea na golikipa Ahmed Reda Tanauti, lakini Ayman El Hasuni afanya kazi nzuri ya kuliweka lango salama, kuhakikisha mpira hata kama nyuma hakuna adui, lakini si maeneo ya kuamini sana. Kwenda kupiga kona, Kikwama Mujinga akaweka kona ndani, na aina yao ya ushangiliaji, wakisikia aina fulani ya maneno wanapokezana kuinua tochi ama zilizo kwenye simu yao ama tochi kamili. Aina moja kwa upande wa Tanzania imetupwa ndefu kumtafuta Jeremy, naenda piga, amechagua kuanza kufinya, anaingia ndani ya box. Ayub, mpira umepaa nje ya lango juu kabisa na haukuonyesha ishara nzuri ya tafsiri ya kile ambacho kilikuwa katika akili yake na kushuka katika miguu yake. Angalia kwa namna ilivyokuwa, alifanya kazi nzuri Safidine Bura, lakini shuti la Ayub Elamluda, mlinzi wa kulia, liliishia kuelekea mbali na uwepo wa lango. Shabiki ambao wamejitokeza Kushuhudia mchezo huu wakiwa pasi imepigwa nyuma kwake Jalali Daudi. Nani anapita? Imepigwa ndefu. Aymen! Wow! Mpira umeenda nje. Lakini kazi nzuri alifanya Aymen El Hassouni. Angalia Jalal Daudi alituliza vyema mpira katika gamba lake akiwa ameupa mgongo lango la AS Vita.
Pasi kumtafuta Aymen El Hassouni, cross yake Buli Junior akaukosa mpira. Hata hivyo baada ya kukutana na Hikama Bosefiane ukaishia katika miguu ya Mpoi Mtumba. Kimbilia Heritier Imana Lote jaribu kuweka pasi, mpira haujaenda katika uelekeo sahihi. Aymen El Hassouni kiungo fundi naanza kuondoka na mpira, weka pasi kwake Sefedina, anaipenyeza kwake Hikam. Hikam bado Yaya Ati Atala, mpira umerudishwa, anaondosha Maruf Shakei. Cheza kwa uzuri kabisa Jeremy Mbui Kalenda. Jeremy Mbui Kalenda weka pasi kwa Heritier Imana Lote, anakimbilia na kutandika reli. Amine Felhane,
Kazi nzuri
ameifanya kuliweka lango lao salama. Ailam Luda Ayubu amehamisha uwanja kumtafuta Yaya Atiatala katika box, anajaribu kumchekecha mtu kumimina cross, lakini anakaa kwa uzuri kabisa na kutoa mpira yao Done. Mabadiliko mengine yamefanyika, Abdella Haimud ameingia kuchukua nafasi ya Jalal Daud. Haya, inapenyezwa pasi kwake Mohamed Unajem.
Aye, ni mpira wa kwanza ambao ameupokea akitokea katika bench na hajafanya ajizi. Ni nafasi moja tu ameitumia kupeleka furaha kwa maelfu ya mashabiki wa Wydad Club Athletics waliojitokeza kushuhudia mchezo. Garado Joana, sura yake inaakisi furaha ambayo pia inaonekana kwa mashabiki. Ilikuwa ni kazi nzuri iliyoanzia katika mguu wa kulia wa Aymen El Hassouni, akapenyeza pasi katika half space ikaenda kumkuta Mohamed Unajem, wakati Udrogo akiwa anakaa katika nafasi kwa ajili ya kucheza mpira. Mpira wa Mohamed Unajem ukakisi mguu wa Guy Mafingi Magema, mlinzi wa kati Guy Mfingi Magema kaucheza mpira ambao umempoteza Sufian Farid Ouedraogo.
Kufanya vyema sana katika michuano ya ligi ya mabingwa Afrika katika mara 14 walizoshiriki ni 1973 pekee ndipo ambapo waliweza kutwaa ubingwa wa ligi ya mabingwa Afrika, na 1981 walishia katika hatua ya fainali, lakini hawajawa na mwendelezo mzuri sana mpaka hivi sasa wakiwa wanaendelea kujitafuta katika michuano hii. Abdullah Hamud weka mpira kwa Aymen El Hassouni, anageuka, yecha pasi kwa Yahya Atiatala. Sefedin Bura weka cross juu juu, ametuliza Ayubu,
Amekosa mpira, haikuwa offside, hakuwa katika nafasi ya kuotea, lakini amekosa Ayub El Amloudi, mlinzi wa kulia wa Wydad. Angalia kwa namna ilivyokuwa, fanya kazi nzuri ya kuchukua mpira, lakini hata hivyo Ouedraogo akauondosha mpira. Safari inaanza kwa upande wa Vita Club. Jeremy Mbui Kalenda, Jeremy anamimina cross, Arsenal Zola ameondosha katika hatari, anachukua Maruf Shakei.
Cheza tena kwake Jeremy Mbuyi Kalenda, jaribu kutaka kumchekecha Abdullah Hamuda, lakini amesimama vyema na kufanya zuio. Aymen Elasuni, kazi nzuri sana, pasi ya kisigino kwake Abdullah, anageuka Yaya Jabrane, nahodha anacheza na Arsene Zola, nyota ambaye hata hivyo si mgeni sana na AS Vita, kwani wachezaji wengi amecheza nao katika ligi ya Congo, yani Linafoot. Utamwona beki mwenye rangi nyeusi hivi hapo nyuma katika ukuta wa Wydad. Penyezwa mpira kwake Sefdin, weka cross, lakini wanafanikiwa kuondosha. Jeremy Mbuyi Kalenda, winga msumbufu kweli kweli, amewekwa chini na mwamuzi anaamuru mpira upigwe kuelekezwa katika lango la Wydad Club. Haonekani kuamini sana kile ambacho kimetokea. Jeremy Mbuyi Kalenda, winga wa kulia ambaye anaonekana kuwa msumbufu kwelikweli katika eneo lake, na mara kadhaa pia hutumika katika eneo la winga wa kushoto, nyota ambaye alijiunga na AS Vita Januari 1 mwaka 2019. Hapo ndipo alitua Kinshasa. Katika umri wa miaka 26 ameendelea kuwa imara kwelikweli. Hili ni madhambi ambayo Maruf Shakei alienda kumla mtu zote. Angalia namna ambavyo Jeremy Mbuyi Kalenda, Vita Club, klabu ambayo ilianzishwa mwaka 1935 sawa na klabu ya Dar es Salaam Young Africans. Yaya Attiat-Allah, mpira wake umetoa kwa Aimena Elasuni, ngome inarudisha kwa Yahya Attiat-Allah, anaangalia atapiga wapi, mimi na cross juu juu, imetoa upande wa pili Mohamed Unajem. Safari hii hakuweza kumalizia kwa ufanisi kama ambavyo ilikuwa katika bao la kwanza. Nilipokuwa nikieleza kwamba AS Vita kichwa, mpira umeenda nje. Yahya Jabrane nahodha. Jina Wydad ni jina ambalo linatokana na asili ya kule nchini Misri. Wydad manake ni love ama upendo. Hiyo ndiyo maana ya Wydad, maana yake upendo. Hili ni jina la Kiarabu ambalo lina maana ya upendo, yani love. Wydad wanaendelea kupeana pasi za upendo na kusambaza upendo. Abdela Haimud jaribu kuondoka na mpira lakini imeshindikana. Peter Zilu Mutumosi cheza kwake Jeremy, rudisha mpira kwa Ayao Dieudonné na cross, hey, mpira umeenda nje. Peter Zilu Mutumosi kiweza kuhisi pengine alitaka ajitupie. Aymen Elasuni ameitenga kwa Abdela Aymen, tena Elasuni, Abdela Hamud na uacha mpira nyuma kwa Yahya Attiat-Allah, wanagongeana kwa uzuri kabisa. Yahya Jabrane kama anapiga na finya na mgeuza tena Mtuku, imeshindikana licha ya kujaribu kutaka kutandika redi, lakini bado mpira uko kwa upande wa Wydad. Ayubu Elamlud, ngome inatupa juu juu, Mohamed Unajem anaingia ndani ya box, mimina cross kule, Mpira umetua kwake Aymen Al-Suni, ameshindwa kumalizia Boli Junior Sambu. Ni kama wanachezea shilingi katika shimo ama tundu la choo, pengine weza kuja kuwa gharimu. Angalia Morocco kutoka kwa Wafaransa. Zamani wa Morocco akiwa wanakosa haki mbalimbali ikiwemo haki za kushiriki katika michezo mbalimbali, lakini kupitia Wydad ikaja kuleta usawa na upendo kwa watu wote, wale wakoloni wa Faransa wa nchi hiyo pamoja na wale wakazi wazawa ama wandewa wa Morocco kwenyewe. Hiyo ndiyo Wydad, mabingwa mara tatu wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Ngoma inaendelea, mpira ukiwa kwa upande wao sasa. Pasi inapenyezwa, lakini Mbomba Motu anakaa imara. Ayao anageuka vyema kabisa, naam, maridadi, kamwacha mtu kapita, nenda we kama kuzuri. Yeye amegeuka na mpira na amefanyiwa madhambi, lakini yuko chini Jeremy Mbui Kalenda, winga hatari, winga machachari, alianguka vibaya, eneo lake la goti lilibamiza chini. Mbui Kalenda cheza katikati ya dimba, Abdela Haimud, Yahya Jabrane, Jeremy tayari ameshainuka na ngoma inaendelea. Mpira unapigwa kwa Ayubu El Amlud, anageuka Yahya Jabrane kachekishoda kuangalia atapiga wapi mpira, na uchukua Abdela Haimud. Falhane Amine rudisha nyuma kwa Ahmed Raifi Mwaidi, amekosa nafasi ya wazi. Kwanza alikuwa ananishangaza nikidhani kwamba pengine atakuwa ameotea, lakini haikuwa hivyo. Mwaidi Laifi poteza nafasi ya wazi sana. Angalia namna ambavyo ilikuwa shot lake la mguu wa kushoto, mpira ukaenda nje. Ilikuwa pasi nzuri sana ambayo Ismail Mutaraja ameiweka. Oh, ana haki ya kusikitika kwa sababu pengine ilikuwa ni nafasi ya dhahabu ya kufunga bao lake la kwanza katika michuano ya msimu huu. Endapo matokeo yataendelea kusalia hivi hivi, basi Vita Club lazima kuwa katika nafasi ya kuburuza mkia. Nawekwa cross nyingine ndani, una jam bado ni mpira umeenda nje na kwa ni goal kick. Matokeo yakibaki hivi hivi, Wydad Club atakuwa na alama 6, Petroleos Atletico de Luanda atakuwa na alama 4, JS Kabylie atakuwa na alama 4 na Vita Club Association Desportive wao watakuwa wana alama 3. Ni kundi ambalo bado lina ugumu wa aina yake na kila mmoja ana nafasi ya kuvuka, lakini AS Vita endapo asipovuka watajilaumu sana kwa kupoteza mchezo wao wa kwanza dhidi ya Petro Atletico de Luanda, ambao ulikuwa ni mchezo wao wa nyumbani, wakipoteza kwa mabao 2-1. Licha ya kwamba mechi yao ya pili walipata ushindi dhidi ya JS Kabylie bao 1-0 lililo na Chikito Lema Mabidi. Hiyo mchezo wao wa tatu wanapoteza. Ngoma inapigwa ndefu juu juu, Ismaila Mutaraj jaribu kupenyeza cross lakini inashindikana. Patu Ebunga Simbi, mpira unaondoshwa. Malvele Kikasa Wamba, ngoma mbele kule. Haya, nafukuzia sasa Etekiama Aguti Tadi, lakini mpira unaachwa, unatolewa nje na utakuwa ni wa kurushwa.
Sekunde zikiwa zinaendelea kuyoyoma, zikiwa zinaendelea kukatika, zikiwa zinaendelea kuyeyuka. Kwenda kurusha mpira Maarufu Shakei, ya mipira ya kupiga ya kutengwa yeye na ya kurusha bali mrefu yeye ana nguvu hizo. Ngoja tuone, kaivusha bwana ndani ya 18, mtu karuka kichwa, lakini bado pengine hilo litakuwa ni shambulizi la mwisho kwa upande wa Wydad na AS Vita. Na hivyo ndivyo ambavyo mambo yametamatika. Wachezaji wa AS Vita wanaenda kumfuata mwamuzi, pengine wa kuridhika na maamuzi yaliyofanyika wakati mpira ukirushwa, lakini Joan Garado na vijana wake wao ndio ambao wanatoka na furaha katika mchezo huu.